Tafadhali, mume wangu umemficha chaka gani? Kwa maana nimezunguka machaka yote sijamuona. Sasa naomba uniambie umemficha chaka gani?
Unamaanisha nini kuniuliza habari za mume wako? Mimi mtu kama wewe kuniuliza mume wako nimemficha wapi mimi? Eh? Iwe mwanzo na mwisho. Mimi katika ulimwengu huu mimi nimeshindikana. Mtu kama wewe upate ujasiri wa kuja kuniuliza mimi habari za mume wako nimemficha wapi? Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Nadhani unafahamu yeye ni mume wangu na haya maisha ninayoishi sio.
Wewe.
Hii nimekuonesha kuwa wanawake tunaweza, na ndio maana tunaongoza nchi. Sasa nachotaka, namtaka mume wangu haraka sana. Nina uamuzi wa kufanya chochote kile. Sasa tafadhali naomba unionyeshe ulikomficha mume wangu.
Hujanijua. Unanijua. Maisha yangu mpaka umpandishe mwanamke.
Hivi mdogo wangu, hii hali wewe na mwenzako mtaendelea mpaka lini? Nakuuliza, mtaendelea mpaka lini? Yaani mimi kadi ninapozidi kuliangalia hili jambo mwisho wake siuelewi. Unajua kuna nini kinachoendelea? Unajua, japokuwa siku zile nilipokuchukua kwa mwenzako pale kuja kukuleta huku, sio kwamba mimi nimependa, nilifanya vile ili kuepusha zahma tu pale. Hivi niambie kweli, huyu mwenzako unampenda au mpendi?
Kaka, kusema kweli, ukweli wa moyo wangu ni kweli mimi ni mkosefu. Nimemfanyia mambo ya ajabu sana mume wangu. Mambo ya kumuumiza, mambo ya kumkera. Lakini kusema kweli nampenda kutoka moyoni.
Unampenda? Kwa hiyo unanihakikishia kwamba huyu mwenzako bado unamhitaji?
Ndio.
Kwa sababu mimi ninachotaka kufanya nikamchukue Kada nije naye hapa nyumbani, tukae kwa pamoja tuzungumze. Sawa? Tuzungumze, tutatue huu mgogoro, haya mambo yaishe. Mrejeane kama muishi kama zamani mlikuwa mnaishi. Sasa tatizo langu au wasiwasi wangu, wewe ni kweli unanihakikishia kwamba mwenzako bado unamhitaji? Maana isije kawa natwanga maji kwenye kinu, mwisho siku nikaje kuonekana mimi hamnazo. Unanihakikishia kwamba kweli unampenda mwenzio?
Nakuhakikishia kutoka moyoni kaka. Nampenda, nampenda kutoka moyoni. Na ninaahidi kwamba nitajirekebisha, nitakuwa ni mwanamke mwenye hekima na busara.
Ehe, hapo hapo kwenye kujirekebisha. Hivi wewe umemfanya nini huyu mwenzio? Kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu mimi Kada, Kada ni kijana mstaarabu sana. Na hakuwa hivi. Yaani ghafla tu yamezuka ya mambo, maana nasikia sijui unapigwa, alikuwa anakupiga wewe. Si ndio? Kwa nini ulikuwa uniambii? Wewe ulikuwa unapigwa. Habari zako mimi nimezipata. Kwa nini ulikuwa uniambii wewe? Umemfanya nini mwenzio huyu? Inaonekana wewe ndio mkorofi. Kuna kitu umemfanya. Ulimfanya nini mwenzio? Niambie, nakuuliza, ulifanya nini mwenzio?
Nikwambia tu ndio nimekosea.
Ah, sawa, ndio umekosea. Umekoseaje? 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 Kwa sababu mimi nasikia tu mara wewe sio unapigwa pigwa huko na buruzwa ama sio unafanya nini unafanya nini. Yule aweza akakupiga tu wewe bila sababu. Alikuwa anakupiga wewe. Mbona mimi ulikuwa uniambii kama kaka yako? Mbona ulikuwa uniambii? Kwa nini alikuwa anakupiga? Au umeanza tena zile tabia zako za kujiandika kama dagaa gengeni? Umeanza tena? Sasa kwa nini anakupiga? Anyway, hebu tuachane na hayo. Kwa hiyo umenihakikishia kwamba mwenzio bado unampenda. Kweli kabisa? Basi sawa, kama ni hivyo mimi nitazungumza naye. Nitazungumza naye ili tuyamalize ya mambo. Lakini usije ukanitia aibu.
Kaka, mimi nakuahidi.
Usije ukanitia aibu nikakosa pa kuiweka sura yangu. Umesikia?
Nakuahidi mimi kaka, sitafanya chochote tena kibaya na sitakutia aibu. Yaani mimi ukinisaidia tu ukaweka sawa mambo yakakaa sawa mimi na mume wangu, Nitashukuru, lakini nakuahidi nitabadilika kuanzia leo na kuendelea.
Kama ni hivyo na unanihakikishia, basi haina shida, mimi hilo nitalifanyia kazi. Sawa?
Ndio mdogo wangu. Bado unaendelea kuishi maisha ya kuteseka na kuhanjahanja hivi mpaka lini?
Kusema kweli sijui hatima ya maisha yangu ni nini. Sijui. Lakini kitu ambacho nashukuru ni kwamba kakaangu ananitia moyo na ameniahidi kwamba ataenda kuongea na kada na kuweka mambo sawa. Kwa hiyo nasubiri tu mrejesho utakuwaje.
Hata mimi niliahidi kuwa nitasimama kidedea kuitetea ndoa yako. Niko pamoja na wewe mdogo wangu. Ila na wewe msimamo wako uwe ni ule ule, kuwa wewe bado unampenda mume wako.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Basi sawa, ngoja nikuache.
Sawa.
Karibu ndani.
Hapana, mimi siingii ndani. Mimi nitakaa tu hapa hapa.
Ha, wewe umekuwa mgeni na nyumba hii.
Ah, usijali. Hapa mimi panatosha hapa.
Asante sana kwa kuja. Sikutegemea kama ungekubali wito wangu.
Sidhani kama mimi naweza nikaitwa na wewe afu nikagoma. Isipokuwa sisi binadamu ni mambo mengi. Kwa hiyo ndio ikafanya mimi nikashindwa kuwa karibu na wewe.
Nashukuru sana. Vipi lakini hali yako?
Mungu anasimamia, niko sawa. Mengineyo ni changamoto tu.
Najua kuna mambo mengi sana yanakukabili kwa sasa hivi, naelewa. Pole sana. Vipi umefikia wapi kuhusiana na ndoa yako? Na ni kitu gani ambacho kimekukuta hasa kwenye ndoa yako?
Kitu gani ambacho kilisababisha ikawa hivi, nafikiri sio mahala pake kuzungumzia hapa. Lakini kwenye ndoa kiukweli mama, changamoto nyingi sana napata. Kiasi kwamba sikuwahi kupata raha kabisa yani. Na nimejituma sana kufanya mke wangu aone kwamba mimi ni bora kwake. Lakini mke wangu hakutaka kujua hilo swala hata kidogo. Haizidi haipungui, kesho tukigombana hili, basi jana ujue tumegombana kile. Leo tukigombana hili, kesho pia vile vile.
Pole sana. Siwezi kukulaumu kwa chochote ambacho kilitokea. Siwezi kujua ni kitu gani hasa kilikufanya ukafanya maamuzi kama hayo. Siwezi kukulaumu. Lakini mimi cha kukuahidi, nitajaribu kuongea na mke wako. Nitajaribu kuweka mambo yenu sawa ili uendelee kuwa na amani na upendo na familia yako.
Lakini hili swala linawezekanaje? Kwa sababu mimi nikifikiria wewe ulishawahi kuwaga mwanamke wangu, alafu eti wewe leo ukazungumza na mtu ambaye ni mwanamke wangu pia, alafu utengeneze mazingira mazuri kwangu. Huoni kama unanitisha kwenye hili swala?
Inawezekana. Mimi ni mwanamke naelewa. Mimi ni mwanamke najua jinsi gani nikifanya naweza nikafanya mume wangu akafurahi, najua kitu gani nikifanya mume wangu atajisikia amani, atanipenda. Kwa hiyo nachokwambia nakuwa na uhakika nacho.
Lakini mimi ninavyojiona kama nina moyo wa kike hivi. Kwa sababu mimi moyo wangu bana, nikishachukia ninakuwa mazima nimechukia. Japokuwa najitahidi kuufanya moyo wangu uridhike, lakini wapi? Haizidi haipungui, nakutana na machangamoto mengineyo hata ya kifamilia tofauti tofauti. Sasa nakuwa kama ni mtu ambaye na confusika akili na ama kabisa inatoka katika uwepo wa binadamu.
Kweli mimi nakupenda sana. Nakupenda sana sana sana. Hata siku moja sijawahi kukaa kukuchukia au hata kukuwazia vibaya kwa maamuzi ambayo uliyachukua. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kukukasirikia au kutokupenda hata siku moja. Kwa hiyo mimi ninachokitamani, natamani uwe na furaha, natamani uwe na upendo.
Nashukuru sana.
Kwa kweli tokea tume break up, nimekuwa na maumivu makali sana.
Muda mwingine mpaka kuingia kwenye mahusiano mapya nakuwa naogopa, labda nitadanganywa pia kama ulivyonidanganya wewe. Tulipanga vitu vingi sana sana sana, tulikuwa na malengo makubwa, lakini uliyakataa. Tulikuwa na malengo makubwa, lakini uliyaacha, uliyavunja mwenyewe kwa mikono yako. Sijui sasa ni kitu gani ambacho nilikukosea. Sikujua kama ni wazazi walikuambia umuoe mwanamke, sijui ni kitu gani, lakini mimi nakusamehe tu. Muda mwingine na nini, pengine niliwakataa na kuacha ndo wangenioa labda, ila nilikukubali wewe, ukaharibu kila kitu, ukachukua kila kitu changu, ila sijawahi kukulaumu hata siku moja, hata siku moja sijawahi kukulaumu.
Hapana.
Muda wote nakuwa upande wako.
Usilie, ukilia mimi najisikia vibaya. Halafu mimi katika maisha yangu napenda kukosea mara moja tu. Mara ya pili nijirekebishe. Kwa hiyo utanifanya nione mimi kila siku ni mtu wa kukosea na sitaki kukosea. Kwa hiyo tafadhali usilie.
Natamani kukuona mwenye furaha, hata kama upo na mimi. Siwezi kujua kitu gani kitakachotokea mbele, lakini natamani kukuona mwenye furaha. Natamani uwe na furaha kama tulivyokuwa mwanzo. Kuna muda nakumbuka moment, kuna saa nakumbuka vitu vingi tukiwa pamoja. Ina maana hujawahi kukumbuka hata siku moja? Mm? Seriously?
Hayo sio mahala pake hapa.
Haujawahi kunikumbuka? Mm? Au sijawahi kufanya jema kwako? Kila kitu kinabadilika kwenye ulimwengu. Lakini kwa kweli nakukumbuka sana. Natamani hata kuingia kwenye mahusiano mengine. Tulipanga mengi lakini I know. Aukumbuke. I'll miss moment. Kabisa kabisa.
Asante sana. Asante kwa kunijali. Mungu akusimamie kwa moyo huo. Nashukuru pia kupafahamu zaidi nyumbani. Nashukuru vingi. Na kama nimekumbuka baadhi ya pia muda wangu unitoshi leo. Ila nimejitahidi ili mradi nisikusupport. Asante. Vipi, unaweza ukanipatia ruhusa?
Kidogo tu.
Au sijali, siku nyingine. Haya. Kwaheri.
Nikutoe mpaka hapo.
Usijali, usijali. Usijali. Pia hata mimi nimekukumbuka.
Shukuru sana. Seriously.
Siku nyingine.
Mimi siku njema.
Kweli.
Mwanangu Tila, nakuelewa. Mimi nakuelewa kweli kweli mwanangu. Unajua hakuna mtoto anaokuelewa hapa mtaani kama mimi.
Nakubali.
Mimi nakuelewa.
Nakubali, nakubali.
Hii hapa. Sikiliza. Yule demu anakuelewa.
Demu yupi huyo tena?
Sasa mbona unajishaurisha? Sizai.
Sasa wewe mwanangu unamzungumzia mke wa mtu kweli? Sasa mke wa mtu si wa nini?
Sasa mke wa mtu aliki.
Yule ni mke wa mtu. Mke wa mtu alafu unaongea sana kwa nguvu. Unajua unapoongea mambo swala ya mke wa mtu kidogo una watu watasikia. Mbona unaongea kwa nguvu wewe? Na wewe mwenyewe ulikuwa kwenye ndoa yake, ulikuwa mstari wa mbele unasherehekea hapa.
Kwani mke wa mtu aliwi? Mimi ndio nilikuwa nasherehekea kwenye ndoa yake. Lakini labda tu nikwambie kitu kimoja, wale walikuwa ndani. Kwanza ile ndoa yenyewe ile. Yule mshikaji sika kaenda kuroga. Wewe mtoto kama yule kweli, hata wewe mwenyewe kwa macho yako angalia, kwa macho yako kweli. Wewe mwanangu ni samboi. Mwanangu wewe, yani wewe brother mimi kweli kweli.
Wewe na yule ndio mnaendana kabisa yule. Lakini mshikaji yule na yule Zai hata kwenye shule yake walikuwa hata ndani mtu wenyewe vinywele vyake. Kwanza mtu mweusi, mtu mweusi, mbaya mweusi. Nywele zote zimemsimama hapo anaonekana avuta bangi chooni. Yaani yule demu mwenyewe hapo alipo hadi sasa hivi washaachana kabisa.
Sikiza nikwambie. Unajua mambo ya huyo dem kwanza mimi nishaacha kabisa, nishafuta. Kwanza mambo ya wanawake wa design hiyo mimi nimeshaacha kabisa. Uplayboy ni zamani. Sasa hivi inabidi tuangalie maisha mengine. Yule ni mke wa mtu, alafu ananitengenezea CV mbaya. Unafikiri nini sasa?
Yaani wewe kweli bwege kweli. Basi sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe ule sio mtaki. Nipigie dose dose, nipigie dose dose.
Yeah.
Nitilie dose dose ya kuona.
Yaani kwa wewe na wewe unamtaka yule. Wewe unamtaka.
Mtoto anapigiwa na kina Mbosso yule. Mimi nashangaa, mimi nakusawishia mimi mwanangu ukae naye. Mtoto anapigwa na Mbosso yule. Juzi kapigwa na Mbosso juzi. Nimekaa naye.
Sawa. Sikiliza, wewe ni mwanangu sana.
Ndio.
Alafu unajua mimi na wewe tumetoka mbali.
Ndio.
Alafu huwa unanifundisha, unanipa madarasa mengi.
Ndio.
Umeona? Na mimi sikupingi. Kijiji kizima hichi. Tangu tunakaa bondeni kule mpaka leo nipo na wewe.
Ndio. Na ndio maana mimi mwenyewe nakukubali uishi na ule mtoto, mtoto mzuri kweli mwanangu.
Unaelewa? Sikiliza, nikwambie kitu. Yule mtoto achana naye kama alivyo. Yaani mimi na yeye yule tafuta mawasiliano.
Ah. Mwanangu ndio umeamua hivi?
Ah, sasa si maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika bwana. Maisha sasa kila siku tunakuwa vile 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 ya nini? Maisha yabadilike, mtu ujue unasimamia wapi.
Ah. Ni kama vipi? Kama vipi? Mimi naenda kwa Chamng'ata ule pale, mimi naenda kumloga mwenyewe basi. Na so muhimu. Kuja vitu vingine kwanza unaangalia, inawezekana hata watakuwa wametufuata huko. Maana nimekuita hapa hili chimbo. Umeliona hili chimbo hili? Yaani chimbo hili kwa watu kama sisi. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kada ule demu achane naye kabisa ule. Kada achane naye kabisa ule demu. Yule demu sasa hivi anatembea na nani unajua?
Sijui.
Anatembea na Tile. Tile tunamjua Tile. Hapa kote hapa kote hapa Tile tunamjua Tile. Anavuma na nini? Tile ana ukimwi. Tile ana ukimwi kweli kweli. Huko mgongoni kwake huko. Huko. Anamkanda jeshi. Anamkanda jeshi kweli kweli. Sasa bora tumsii kabisa mwenetu tumsii. Achane naye kabisa ule Zai. Maana atatoka madonda ule. Kada atatoka madonda, atatoka madonda kama ile mtoka Tile huku nyuma huku. Huku nyuma kwake. Mimi nimemuona kwa macho yangu. Ana kipande cha mkanda jeshi. Sasa wewe mwambie, hata ukimuona kada, mwambie kabisa kama nilivyokufikishia wewe.
Hivi we Doto, hivi wewe ni binadamu wa namna gani? Hivi kile ambacho kimetaka kukuta kwenye jumba bovu ile juzi hapo, hivi umesahau, si ndio?
Na mimi nimeponyoka kweli. Sio nimeponyoka. Mungu tuna maajabu yake. Alafu nikwambie tu kitu kimoja, ile tabia yangu. Ile tabia mimi nimelisi. Babu yangu kanirithisha.
Ah.
Ndio.
Ama kwa una roho ngumu. Nikajua labda wenye roho ngumu ziishage enzi za Farao. Kumbe hadi sasa hivi bado.
Tena mimi na roho ngumu kama mamba. Nibina tu binyu.
Kwa hiyo hiki ndio umenitia hapa.
Hata kwani nimekuita kitu kibaya? Yaani mimi kukwambia tu kabisa mimi nimekuita kitu kibaya.
Kwa hiyo unaona hicho ulichonitia kina msingi, yaani ni kitu cha msingi.
Kina msingi ndio maana nimekuita. Tumsaidie ndugu yetu. Hata kama unaona kina msingi sasa, utajua mwenyewe, lakini mimi najua kabisa kina msingi. Achane naye.
Siku nyingine usirudie kuniita kunieleza vitu vya kipuzi kama hivi. Tunaelewana? Kuanzia leo usije ukaniita kunielezea vitu vya kipumbavu kama hivi. Vitu vya kipumbavu hivi, vitu vya kipuzi. Kwani usimfuate mwenyewe? Kwani usimfuate mwenyewe?
Ya mwanangu unakuwa kama Isha Mashauzi sasa, naona nataka kunichamba, unakuwa kama Isha Mashauzi.
Ah, chana mimi.
Mpe habari yake. Nakwambia vipi? Mpe habari yake. Na kufanya mtoto mwenyewe na kuingiza mashauzi class, mashauzi, utaenda mashauzi. Mtoto vipi huyu? Mtoto mimi nampa michongo, mtoto anamara nikataa kataa. Nikataa hivyo hivyo. Na wajibu.
Kada, unaweza kuniambia uko umetoka wapi?
Wewe unaniuliza hivyo ukiwa kama nani labda? Na wewe una sababu gani ya kuniuliza mimi?
Mume wangu, nimekuuliza hivi kwa sababu nimeenda nyumbani sijakukuta. Nimeenda kwa rafiki yako pia sijakukuta. Na ndio maana nakuuliza ili nijue umetoka wapi.
Wewe hapo unajua kama mimi ni mumeo?
Alafu mimi ni mwanaume, mwanaume haulizwi hapa yanapotokea. Yaani wewe kinachotakiwa tu kufanya mambo yako na mimi nimekubali kufanya mambo yangu. Sasa unaniuliza wewe ili weje?
Basi sawa. Mume wangu, mimi nimekuja hapa na kitu kimoja tu cha kukuambia. Kimoja tu. Kada, mimi naomba tusahau mambo yote yaliyopita mume wangu. Tugange yajayo. Eh? Mimi sio yule Zai wa zamani. Mimi ni Zai mpya ambaye nimekubali makosa yangu. Na kuahidi sitafanya ule ujinga wote. Yaani nitakuwa mwanamke bora kwako.
Unataka kuniambia umesahau mimi jinsi gani nilikuwa napambania ndoa yangu? Umesahau wewe? Umesahau kwamba mimi nilikuwa kila siku naumiza kichwa kwa sababu yako wewe. Tena mwingi wa kukusamehe, tena kuna kipindi nakubali kuwa mjinga juu yako. Umefanya vingi vya ajabu, najitahidi, lakini nilikupiga mara moja haswa. Kaka yako akaamua kukuchukua mazima. Unafikiri mimi ni muuaji kwamba nitakuchukua na kupeleka nyumbani kukuua? Nilijaribu kukutengeneza mazingira yale ili uwe muoga, lakini zidi haipungue, nimebeba majukumu mengi ya kutishwa tishwa. Mara nataka kuuliwa, mimi niue, mimi nina shida gani ya kumuua mtu mimi? Fanya mambo yako mama, na mimi nimekubali kufanya mambo yangu. Usinifuatilie.
Lakini kada mume wangu, lakini kwani hutaki kunielewa eh?
Kwani kukupiga si nina haki ya kukupiga wewe ni mwanamke wangu? Sasa kwa
Jesus is Lord.
Ina maana mume wangu, jeuli zote, kiburi chote hicho cha kunijibu mimi maneno hayo, kumbe kwa sababu ya mwanamke, si ndio? Eh? Kada, ina maana huyu mwanamke ndio anakupa kiburi wewe? Eh? Yaani nakubembeleza vyote hivyo mume wangu turudiane, eh? Nimekosea, lakini kumbe una mwanamke ambaye anakupa kiburi, si ndio?
Sio kiburi. Hapana. Wewe pengine ndio unayesababisha yote hayo. Mwanaume anahitaji heshima, uvumilivu, busara na hekima. Hata uwe mzuri kiasi gani, hata uwe na shepu kiasi gani, hata uwe na rangi yako kiasi gani, bila kumheshimu mwanaume wako, bila kumvumilia mwanaume wako, hiyo sio ndoa. Utaivunja ndoa yako kwa mikono yako yote miwili. Lazima uwe na hekima, lazima uwe na usikivu. Wanaume hawapendi wanawake ambao hawaeleweki. Mwanaume anapenda mwanamke ambaye akimwambia hichi anaelewa, kile anaelewa. Kama ukuwa haumuelewi mpenzi wako, kila siku utakuwa ni mtu wa kuachwa na kukimbia nyumba. Unaona watu wengi wenye shepu zao, wenye sura zao hawajaolewa, lakini mwanamke tu wa kawaida yupo ndani. Mwanaume anaangalia heshima dada.
Tena naomba unyamaze hapo hapo. Funga mdomo wako. Huna kauli yoyote ya kuongea mimi nikiwa naongea na mume wangu. Umenisikia? Hmm? Umenisikia vizuri? Kwanza unajiona nani wewe? Eh? Yaani unajipa mabavu ya kuongea hivyo mbele ya mume wangu, si ndio eh? Umenisikia? Usifikiri nimekunyamazia kimya ukiona na kuogopa. Sikuogopi. Na hiyo chance ambayo umeipata usijikute ndio umepata basi bahati. Umenisikia eh? Nisikilize unijue. Tena nahisi unijui. Hebu uliza huu mtaa Zai ni nani? Yaani inafahamika hapa kote mtaa mzima, yaani mtaa mzima wananijua. Sasa nakwambia hivi, nakupa siku hizi mbili. Utajua akili zangu mimi ni nani.
Are you think mwanaume anapenda makelele makelele kama hayo au Swahili Swahili hivyo?
Tena wewe unajikuta nani kwanza?
Unafikiri hivyo?
Unajikuta nani kwanza? Hmm?
Mwanaume anahitaji busara, hekima, maarifa. Are you think kwa maneno anaongea hapo una hekima wewe?
Ha! Ah, leo nicheke kwanza. Eti mwanaume anahitaji busara, hekima. Wewe ungekuwa ni mwanamke kamili ambaye unajiamini, basi usingekuja kudandia wanaume za watu bibi. Umesikia? Tafuta wa kwako saizi yako. Acha na wanaume za watu. Ovyo.
Mbona umeganda kama sanamu?
umekifanya kitu gani cha msingi ambacho unaona huu ni kitu ambacho kipo sawa?
Niachie mimi. Mimi ni mwanamke naelewa. Yaani sisi tulivyo, tukimwona mwanaume na wanawake wawili, yaani tunaumia sana, tunapata maumivu makali. Kinachofuata tukiumia hivyo, tunamsamehe sana yule mwanaume. Kwa hiyo hata anavyoondoka hivi atajifikiria sana. Utakuja kuniambia. Yaani atajifikiria sana na atapata maumivu makali sana. Hata akija kurudi kwako, hatakuthamini, hata kupoteza hata dakika hii moja. Niamini mimi. Kwa hivyo.
Ukimbembeleza Doto kulu analia.
Tilo, mimi leo nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Nimekubali lile ombi lako ambao kila siku ulikuwa unaniomba.
Nimekubali mimi niwe mpenzi wako, ikiwezekana niwe mke wako kabisa. Nikachukua vitu vyangu vyote nyumbani, nije nihamie kwako rasmi.
Au sijakuelewa? Hebu unasemaje? Baba sikukusikia vizuri, hebu ngoja. Unasemaje? Rudia.
Nimesema hivi, nimekubali lile ombi lako.
Ombi gani?
Usilisema mimi unanipenda na nataka nije nihamie kwako ikiwezekana.
Mimi niishi na mke wa mtu? Mimi leo hii niishi na mke wa mtu? Afu acha masiara wewe. Sikiliza nikwambie. Wewe ni mke wa mtu, una ndoa yako. Unatokaje kuja kuishi na mimi? Unaishi na mimi kwa misingi gani? Eh? Siwezi kuishi na wewe. Wewe ni mke wa mtu. Nishakwambia tena.
Ina maana siku zote wakati ulizokuwa unanitumia ulikuwa hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Wewe ulikuwa ni chombo cha starehe tu. Hakuna mwanaume yote anaweza kaishi na wewe kwa jinsi ulivyo. Alafu unaweza kuangalia mimi naweza nikakaa na wewe kweli? Eh? Mimi siwezi kuishi na wewe. Yaani wewe nilikuwa nakuchezea tu aishi. Mwanamke Mswahili sana. Wewe nakae na wewe bwana. Eh.
Unasemaje?
Mswahili. Wewe mchawi wewe, vigodoro wewe, wizi wewe, kuchambana wewe. Sasa nani atakaa na wewe? Hata wewe mwanaume wako ambao unakaa naye nakupa siri. Hata wewe mwanaume unayekaa naye ni Mungu tu anakusaidia. Hawezi kukaa na mtu kama wewe kwa tabia zako ulizonazo. Alafu jiulize, ulikuwa unakujaga hapo unaingia na ndani nini nini, leo angalia nakuacha hapa. Haufikiri mara mbili mara mbili? Eh? Sikiliza bwana, chukua time.
Eh? Tilo, yani Mungu Baba. Unasemaje? Kwa hiyo ina maana leo mimi unitaki? Hmm? Yaani umesubiri mimi niharibu ndoa yangu, nimeachana na mume wangu, alafu leo na leo ndo naambia mimi unitaki, si ndio?
Niongee na nini? Labda mdomo unielewi, niambie niongee na nini? Sikiliza bwana, chukua time.
Ina maana ulikuwa unacheza na hisia zangu, si ndio?
Hisia kwa hisia na mke mtu wewe. Hisia gani unacheza nazo? Hebu toka toka. Nenda.
Na siondoki. Haiwezekani wewe unichezee mimi, uniharibie ndoa yangu, nimeachana na mume wangu kwa ajili yako, alafu unanifukuza kama mbwa. Sitaki, nimesema nakuja na nakaa hapa na wewe.
Wewe. Wewe. Usinipigie mwami.
Sasa mimi nitaenda wapi? Unafukuza haiwezekani, mimi naenda wapi?
Singazie. Toka. Wewe mimi siwezi kukaa na wewe, ni mke wa mtu, usikae na wewe. Una hazi. Una toka. Tena usirudie siku nyingine. Wewe.